Tutasoma mfululizo vitabu kama vitatu au viwili. Zaburi 60 mstari wa 12. Maandiko yanasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kitabu cha Yeremia, Nehemia 4 mstari wa kwanza. Naomba tusome hapo. Kama umepata unaweza kusoma, kama hujapata basi nitakutangulia kusoma. Nehemia 4 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu. Sema akaingiwa na uchungu. Akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Sema akawadhihaki Wayahudi. Haleluya. Wayahudi ni nani jameni? Wayahudi ni nani? Wayahudi ni jenga ukuta. Kwa nini walikuwa wanajenga ukuta? Kwa sababu ukuta ulikuwa umebomolewa. Kulikuwepo na hekalu la kwanza likabomoka. Lilipobomoka, wana wa Mungu wenye maono, wana wa Mungu wanaopenda ibada, wana wa Mungu wanaopenda kuabudu, wakasema haiwezekani tuabudu kwenye chini ya miti, haiwezekani tuabudu mahali ambapo hapaeleweki, acha tumjengee Bwana hekalu. Walipoamua kumjengea Bwana hekalu, Biblia inasema watu wale hali yao ya kiuchumi haikuwa nzuri, walikuwa na hali tete, hali ya chini ya kiuchumi. Lakini pamoja na hali yao ya kiuchumi ya chini, wakasema hapana, tutajenga hekalu. Pamoja na kwamba tunadunduliza dunduliza, tutajenga hekalu, tutamjengea Bwana madhabahu na hekalu. Wakapatana, wakaunganisha nguvu yao. Sikiza nikwambie, mwana wa Mungu, shetani anaiogopa nguvu. Shetani anaogopa umoja. Shetani anaogopa ushirikiano. Shetani kinachompigaga siku zote ni umoja. Na ndio maana Biblia kuna sehemu inamzungumzia Shadraka, Meshaki na Abednego, watu ambao walikataa kusujudia sanamu. Biblia inasema wakapatana, wakakaa kwa umoja, wakaandaa moto, wakawatupa kwenye moto. Mungu akasema kwa umoja huo, moto unanisikiaga, moto unanielewaga, mimi ndio niliyetengeneza moto. Biblia inasema kwa umoja ule wakatembea juu ya moto. Watu walio na umoja si watu wa kawaida. Haijalishi wako wangapi, haijalishi wana hela wana hela, lakini wakiwa na umoja wanafika mbali. Wakiwa na umoja wanafika mbali, wanakuwa si wa kawaida. Acha nikwambie mwana wa Mungu uliyeko hapa, oh, inawezekana tunadharauliwa, inawezekana tunasemwa, inawezekana wasema wameanzisha kanisa ni kubwa mno, hawawezi wakamaliza. Hatutamaliza sisi, atamaliza Bwana. Hatutamaliza sisi, atamaliza Yesu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu hatutatenda madogo. Kwa msaada wa Mungu hatutatenda ya kubahatisha. Kwa msaada wa Mungu hatutatenda wanayotaka wao tutende. Kwa msaada wa Mungu hatutajenga jengo ambalo wanataka tujenge. Kwa msaada wa Mungu tutajenga jengo ambalo Bwana anataka tujenge. Tutafanya kazi ambayo Bwana anataka tufanye kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema kwamba wakasimama, Sanballat akaghadhibika. Sikiza nikwambie, ukuta wanajenga wana wa Israeli, lakini Sanballat anaghadhibika. Najiuliza, ule ukuta unamuhusu nini? Ule mkuta mbona sio wa kwake? Yeye si wa kuingia hekaluni. Lakini Biblia inasema kwamba akaghadhibika, akachukia kwa sababu wanajenga ukuta. Akasema Wayahudi hawa ambao hawana hela, anashangaa ukuta unaenda, wasio na hela wanapandisha ukuta. Ninaona mahali hapa kuna wanyonge watainua mahali hapa, kuna wanyonge watainua kazi, kuna wanyonge watainua madhabahu. Oh, haleluya! Watu ambao hawakutarajiwa watainua kazi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakaghadhibika, alafu wakasema ya kwamba oh, ule ukuta unaojenga hata kipanda mbweha atauangusha. Sikiza nikwambia, waga tunasikia mengi tunapofanya kazi ya Mungu, huwa tunasikia mengi tunapofanya huduma, huwa tunasikia mengi tunapoimba kwaya. Unaweza ukaanza kuimba kwaya ukasikia ya kusikia. Huwa tunasikia mengi, lakini huwaga hatuyasikii kwa sababu tunafanya si kwa uwezo wetu, ila ni kwa msaada wa Bwana, ni kwa msaada wa Mungu, ni kwa msaada wa Mungu. Aliyetutuma kufanya hicho sio mwanadamu, aliyekutuma kuimba kwaya sio mwanadamu. Kila nikwambie mwana wa Mungu, unaweza ukaingia kwenye kwaya ukakuta mpendwa mwenzako kabisa anakwambia hujui kucheza, ala, hujui, uoni sisi tunapiga na hivi. Unaweza ukaingia kuimba na Bwana amekuingiza kuimba, unashangaa kabisa kabisa, kila mtu anakucheka na mko kwaya moja. Yaani mtu akirusha jicho kwako, kila mtu akirusha, kila anayerusha, yaani unashangaa vipi? Yaani kila mtu anashangaa. Kwa hiyo kwa wale ambao wameletwa na wanadamu huwa wananyong'onyea, lakini walioletwa na Bwana wanasema kwa msaada wa Mungu nitaweza. Kwa msaada wa Mungu nitashinda. Kwa msaada wa Mungu nitafanikiwa. Acha wakucheke leo, kesho utatenda makuu. Osakariako bravo sekariaba. Acha wakudharau sasa, kesho utatenda makuu. Oho, oho. Kikuta mtu anakuambia hey, naacha, unamwachia huyo ni Mungu. Takuta mtu anakusema kwanza, no, shetani kwanza. Namwachieje kwaya shetani? We shetani we, nakuachieje? Tunakoma hapa hapa, nikosee nisikosee, nakoma. Aliyenileta atanifundisha, aliyenipa miguu atanifundisha. Mkienda mbele nikienda nyuma hamna shida. Nitakomaa tu, nitakomaa kwa msaada wa Mungu, nitatenda makuu. Asakariako riposeka rikorobosa, utatenda makuu kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu. Sema kwa msaada wa Mungu, sema kwa msaada wa Mungu. Hey, kwa msaada wa Mungu. Mpaka najiuliza Daudi, mpaka naandika andiko hili, alikutana na nini? Ulikutana na nini Daudi? Daudi mpaka unaandika hiki, nini kilikukatisha tamaa? Daudi mpaka unasema hivi, ulipita kwenye mazingira gani? Panaonekana kuna mazingira sio sahihi. Alipita mtumishi wa Mungu, haoni njia, haoni mlango, haoni pa kutokea, lakini alipokumbuka Bwana akayaona makuu yako ndani ya Bwana. Hata kama mimi siwezi, na Bwana aliye ndani yangu anaweza. Nikwambie mwana Mungu, hakuna anayeweza kutenda maajabu peke yake. Hata hapa hamjanunua kwa nguvu zenu, sawa? Yaani haya maajabu haya, mtu anaona kawaida, haya ni maajabu. Hey, hey, hey.
Pasa. Na huo uwezo ndio unaosababisha mtu anafanya kitu. Hivi wewe unafikiria mtumishi wa Mungu hapa, wangapi walikuwa na wazo mabaya juu yake? Wangapi walikuwa wanapiga vita? Alisikia mangapi anapoenda kwenye huduma? Mwambia Bwana, huyu anarudi Kiera. Hawezi kukaa akaweze kule. Wakuweza ni huyu. Wako wakuweza. Anashangaa kwa msaada wa Mungu anauana. Kwa msaada wa Mungu kuna milango saba inapanda. Kwa msaada wa Mungu watauona msauzi. Mwana wa Mungu uko hapo, umeletwa na Mungu, sio mwanadamu, sio mtu. Usidanganyike, sikiliza, tulia, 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 tulia kwa Bwana, usidanganyike. Hata kama ungesikia wanapiga yaani pale pale mpakani kwa msaada wa Mungu. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, wana wanaovumilia Mungu hawachaki. Kuna wanangu ambao tulianza nao, sasa hivi wana drive. Pi, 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 pi. Kwa msaada wa Mungu. Wanadamu wanakatisha tamaa. Siku moja nikaambiwa natakiwa kuomba. Kuomba. Sasa nilipoanza ile process ya kuomba, maisha ni magumu. Haleluya. Sijui nini, sijuage cha suti wala nini. Ila Mungu akaniambia omba. Akasema nishike ile la kuomba. Maana huduma ngumu. Huduma yenyewe inaishia watu 6. Nikamwambia omba. Yaani omba. Kanaenda anarudi, naenda anarudi. Watu. Hey. Kasikia mama ananiambia, Bwana, ndugu yako alikuja hapa anasema uwe makini utakula maombi. Nikasema akija hapa usije ukapokea hela yake yoyote wala msaada wake wote, aone jinsi watu wanavyokulaga maombi. Sasa sio kula maombi tu, sasa hivi naendesha maombi. Unafikiri ni kula tu? Haha. Sio kula maombi, nimekula nimeshiba, sasa naendesha maombi. Vum, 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 vum. Sio kula tu maombi, no. Sasa hivi na nyumba nalala kwenye maombi. Asikutoe mtu kwenye reli, asikutoe mtu kwenye mstari, asikutoe mtu uliposimama. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Makuu hayaji kirahisi, yanamtaka mtu aliye na msimamo. Na sio na baraka mahali hapa, naona utukufu mahali hapa, naona kuna neema mahali hapa, naona iko baraka sio kwa ya kawaida, lakini namtaka mtu ambaye hasikilizi maneno ya Sanballat. Hey, unapofanya kazi hii unatakiwa kuwa mwehu wakati mwingine. Hey. Njoo mwanangu. Njoo. Njoo. Yaani kuna kauli moja ambayo kuambiwa na mtu kwamba mnapeleka sadaka nini? Hebu zungumza.
Alikuwa ni ndugu yake akaniambia, yani mnampelekea sadaka afu yeye amelala.
Unasikia? Njoo tulia. Nani akwambia ondoke? Muulize sasa mwenyewe alete sadaka. Yeye anavaa suti kama wewe. Ambaye yeye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Asikutoe mtu kwenye leli. Hey, hey. Siku moja wanangu fulani walipanga wanisapoti. Akainuka mwingine akasema, we nafanyaje kwa mchungaji namna hii?
Hii sadaka itakiwa pelekewa wajane na yatima kwa msaada wa Mungu. Tukamwangalia vipi? Yaani ametoa hoja kwa sababu amekiona kinaenda kwa mchungaji. Akasema watu wa Mungu mmefanya vizuri, lakini pelekeni kwa wajane na yatima kuliko kwa huyu baba. Alipokuja, unajua mimi nikasema mwanangu, chagueni, yote ni baraka. Kama Mungu aliwatuma kwangu mkaenda kwa yatima, imekula kwenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa na yeye ni ushauri, lakini anataka kuzipindisha njia za Bwana zilizonyoka. Ndio maana Biblia inasema wewe mwenye hila utaacha mpaka lini kupindisha njia za Bwana zilizonyoka? Watu wamepanga kiende kwa fulani kimenyoka, yameingia jamaa amepindisha. Nikasema hamna shida, angalieni nyie moyo unasemeje. Wakasema mzee tunaleta.
Ndio.
Wakaleta. Hebu angalia. Angalia aliyetoa hiyo ushauri. Aliyetoa huo ushauri hali ngumu.
Ndio. Alikuja kwa njia moja. Nikamkuta.
Amepauka.
Amen. Amen.
Alafu wenzake wanachipua.
Amina.
Wow.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kapauka. Sikiliza. Kuna mambo ukisikiza Sanbalati lazima upauke.
Amen.
Haleluya. Hebu sema Sanbalati, hutaniweza. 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 Haleluya. Kuna mwanangu mmoja alikuwa na bidii kanisani, kuna Sanbalati akainuka akasema, we, ina maana hiyo kanisa ni la kwako peke yako. Alafu na yeye anasali hapo. Nakwambia wenzako tuna balance. Sasa tunakuona tu tunakuwa na maana wewe ni ya kwako tu. Huyo ni Sanbalati. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, akisema wewe ni la kwako, sema ni la kwangu peke yangu. Ila kwangu peke yangu, maana sikuitwa na mtu. Na Biblia inasema kila mtu atasimama kwa miguu yake. Kwa hiyo simama kwa miguu yako. Kama hata kila mmoja atakusema simama, simama, haukuitwa na mtu. Saa ya kuokoka, kila mtu aliokoka kivyake. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Sio unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Alafu ilivyo utakuta nakwambia yeye ana nafuu. Hata mimi aliyekuwa anasema utakula maombi alikuwa na nafuu. Ana nafuu kidogo. Hata akija wageni sema Bwana nisaidie unga. Wageni wamekuja. Yeye alikuwa na nafuu, mimi hali mbaya. Si unanielewa mwana wa Mungu? Kwa anayekukatisha tamaa anaweza kuwa na nafuu kuliko wewe. Mwanangu, kama utakata tamaa ataendelea kuwa wewe, yeye na nafuu, wewe hauna nafuu. Alafu sikiliza kitu kinasema Ukiona mtu ni mpinzani sana, ana Mungu wake. Sio kama naongea mambo magumu. Halo? Yaani ukiona mtu mpinzani, sadaka pinzani, zaka pinzani, mchango pinzani, pinzani, kwenye kwaya pinzani, huyo na Mungu wake. Usije ukaiga. Mwenzako anaweza kaja tu, kumbe ana Mungu.